Mimi sitasema mengi, ingawaje
Umejikaza. By jioni utakuwa umenijua.
na nitasema hapa juu nikitoka hapa to say what I have to say concerning our marriage.
Jane Chimasia na Bwana Erastus.
Yanafikiriwa imefikia hii age nimefika, nimekuwa kama mimi ni mtoto wa mama, sijaweza kupata mwelekeo kama, lakini yote nasema ilikuwa njia moja ya kuomboleza. Saa hii sitamaliza, nitaongea mpaka kesho. Alafu kitu kingine, hii kifo ya mama pia imetushtua kama familia yake.
Sasa tunyamaze. Anapomaliza tutaona kwaya, tumpe nafasi amalizishe
Maragoli, tushikane tuwe kitu kimoja. Public service friends from the Miko wamejificha.
Kumbuka. Mimi nawaomba
Nashukuru sana kwa kunipata
shike kamba. Sisi ni watoto si wadogo lakini ni wadogo. Sasa niseme hivyo. Alikuwa mgonjwa, yule akatupigia simu, mimi najua tukiwa Nairobi.
ni hayo tu. Mimi ni kijana wa kwanza madam.
kwa watoto wa marehemu. Kwaya iko mbele yetu. Muuguzi wa kwanza amenena, Juliet Mbone.
Wafanyikazi wanastaafu kuanzia miaka 50 hadi miaka 55. Na waromba manako genaga yale yamana. Lakini kunyukuba ni serikali zimbebebe, kuna sababu kubwa ambayo ilifanya serikali yetu ya Kenya itake walimu wafunze na wafanyikazi wengine hadi miaka 60. Bena kuzire kunzira kumalipo kabale bakutungi waburi kutunga. Kwa sababu nikiangalia katika historia ya Madam Domitila, ameaga akiwa miaka 55 na miezi 3. Madam Domitila hata kama tungekuwa tunastaafu katika miaka 55, angekuwa ashastaafu na angekuwa amekula hata for 3 months mali yake. Tunataka wabunge wetu wa review kuigiza mihiga more than 35 marusi gaduyana. Nataka kufikiria huo umri haukuwa mzuri kabisa. Tungependa hata turudi kwa 55 ama 50 years.
Walimu, mambo ya 60 years, nyinyi muhimize wale wenzetu. Ukiona kama uko tayari ya 55, we enda utapata pension. Kama hiyo kita hakuna, nataka walimu piganie hiyo. At 55 you can live at your own accord. Si atungoje mpaka 60. Na wakati huu tukifanya hivyo kutaleta kazi kwa wale watoto ambao hawajapata kazi.
Tunataka walimu wetu wakitoka katika Teachers Training College watoke na barua ya kuajiriwa kule college, kwa sababu tuko na walimu wetu ambao wamefika miaka 45 na hawajaajiriwa. Mimi huwa nasikia chief akisema mimi ni senior assistant chief. Huwa sisikia akisema mimi ni assistant chief, lakini vile aliajiriwa, aliajiriwa kama assistant chief. Unasikia anasema mimi ni senior assistant chief. Rubuya abeya aulagambora. Alafu unasikia mwingine akisema mimi ni paramount chief. Hiyo daraja ya paramount sijui ilitoka wapi. Sub chiefs na chiefs wakienda kwa training ya wiki 2 wanaongezwa madaraka kama wako barabarani wanakuja. Sisi tuko na walimu wetu hapa ambao wamefanya diplomas. Walimu wetu hapa wamefanya degree. Walimu wetu hapa wamefanya masters. Hata wengine wanafanya PhD. Kuna walimu wetu wamekopa mikopo hata haishi maisha ya mwalimu wa kawaida kwa sababu ya kwenda kusoma. Ningependa kueleza hivyo ndio mjue sababu ambayo tunasukuma mwajiri wetu Teacher Service Commission. Tangu 2013 hawa walimu wetu wamepata hizo shahada na wajiongezwa madaraka. Na bangarabuya mbwezani masiza gabiri baganirani baro mstindi.
Mnajua kuna kazi zingine ambazo watu wanapata pesa nyingi sana, lakini hapo matokeo yake hatuoni ya nini? Zimewekwa tu to police individuals. We are saying let's take part in this Discussion. Kama kuna kazi ya MCA mnaona haina haja, basi tutoe. Kama ya senator haina haja, mtoe. Kama ile ya women rep haina haja, tutoe. Ndio tuandike walimu wetu kazi. Hatuwezi kuandika nyinyi kazi kama employment kwa serikali imeenda juu zaidi. Itakuwa ngumu, ndio unaona watu wanasema mambo ya 8% VAT.
Ni salama rohoni mwangu, ingawa shetani